Mwatee na mwenzangu ni Sarafina Robi. Sote tuko studio zetu za Nairobi. Jeshi la Uganda limekanusha madai kuwa wanajeshi wake 47 wanaohudumu katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Afrika nchini Somalia, AUSSOM, waliuawa katika shambulizi la kujitoa mhanga. Jeshi la Uganda aidha limeelezea kuwa vikosi vyake bado vinaendesha operesheni ya kukomboa maeneo ya kusini mwa Mogadishu yaliyo mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Ripoti kamili na Shwaib Ibrahim akiwa Kampala.
Akizungumza na BBC kwa njia ya simu, msemaji wa jeshi la Uganda Meja Jenerali Felix Kulayigye amekanusha madai ya kundi la Al-Shabaab kuwa limewaua wanajeshi 47 wa Uganda katika shambulizi la kujitoa mhanga kwenye mji wa Barire, takriban kilomita 50 magharibi mwa mji mkuu wa Somalia, Mogadishu.
Wanamgambo wa Al-Shabaab wanajaribu kupoteza labda watu yao kwa kuwa wamefariki sana kwenye vita ambavyo vinaendelea sasa hivi kukomboa maeneo ambayo walikuwa wameshikilia, zaidi ya 50 ambao wamefariki tayari, lakini libomu waliokuwa wametega kwenye gari lilizimishwa na kikundi chetu cha wataalamu wa bomu. Kwa hiyo haijalipuka hata kidogo.
Haya madai kwamba wanajeshi 47 wa UPDF wameuawa ni ya uongo au?
Ni uongo kabisa, ni propaganda tu.
Kundi hilo ambalo lilichukua udhibiti wa mji wa Barire mnamo mwezi Machi mwaka huu lilikuwa limedai kuwa limewaua wanajeshi hao wanaohudumu chini ya kikosi cha kulinda amani nchini Somalia cha Umoja wa Afrika AUSSOM. Vyombo vya habari nchini Somalia vilichapisha picha zikionyesha magari mawili yaliyoharibiwa. Wachambuzi wanasema mashambulio mapya ya kundi hilo yaliyoanzishwa mwezi Februari ya kutaka kutoa tena maeneo yanayodhibitiwa na vikosi vya serikali yamerudisha nyuma juhudi za serikali za kudhibiti kikamilifu maeneo ya katikati na kusini mwa Somalia. Lakini msemaji wa jeshi la Uganda Meja General Felix Kulayigye amebaini kuwa vikosi vyake chini ya AUSSOM bado vinaendelea na operesheni ya kutokomeza kundi hilo la kigaidi na kudhibiti maeneo ya kusini mwa Somalia.
Operation ziko chini ya kusini mwa Mogadishu, maeneo ya Lower Shabelle. Tumeshakomboa eneo moja ambao sasa hivi mapigano kwenye Barire na lazima tutaikomboa nayo vile karibu hata inaisha, vita vya pale vitaisha hivi karibuni, ili eneo hilo lirudi kwenye mikono ya jeshi la taifa la Somalia.
Kikosi cha kulinda amani nchini Somalia cha Umoja wa Afrika AUSSOM pia kimekanusha vikali madai kuwa wanajeshi wake wakiwemo wa vikosi vya Uganda wameuawa katika mji wa Barire kusini magharibi mwa Mogadishu. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Sasa tuelekee Rwanda ambapo serikali ya taifa hilo imesema imefika makubaliano na Marekani ambapo itapokea wahamiaji hadi 250 wasiotakikana Marekani. Chini ya makubaliano hayo, wale watakaokubalika na maafisa wa Rwanda watapewa mafunzo ya kuwawezesha kufanya kazi, watapewa huduma za afya na makazi watakapowasili Rwanda. Inaripotiwa Marekani ishatuma orodha ya majina 10 kukaguliwa. Yves Bucyana na maelezo zaidi.
Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo alisema, na hapa namnukuu, Rwanda imekubaliana na Marekani kuwapokea wahamiaji wapatao 250 kwa kiasi fulani, kwa sababu karibu kila familia nchini Rwanda imeishi ukimbizini na maadili yetu ya kijamii yamejengwa katika kuwasaidia watu kurejea katika maisha ya kawaida, mwisho wa kumnukuu. Chini ya makubaliano hayo, Rwanda ina uwezo wa kuidhinisha kila mtu aliyependekezwa kwa ajili ya makazi mapya. Wale walioidhinishwa watapewa mafunzo ya wafanyakazi, huduma za afya na msaada wa malazi ili kuanza maisha yao nchini Rwanda na kuwapa fursa ya kuchangia moja ya uchumi unaokua kwa kasi zaidi duniani katika mwongo mmoja uliopita. Ikulu ya White House na wizara ya mambo ya nje haikutoa maoni mara moja. Rais Donald Trump analenga kuwafurusha mamilioni ya wahamiaji nchini Marekani na utawala wake Umetafuta njia za kuwahamisha katika nchi zingine, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wahalifu waliopatikana na hatia nchini Sudani Kusini na Eswatini. Mkataba uliopendekezwa na Marekani na Rwanda ni sawa na ule uliotiwa saini na Uingereza, lakini ukasitishwa na serikali mpya ya nchi hiyo mwaka 2024. Mpango huo ulikuwa umelaaniwa na mashirika ya kutetea haki za binadamu ambayo yanasema Rwanda ni nchi inayokiuka haki hizo, madai ambayo Rwanda ilikanusha. Washington inasema kuwatuma wahamiaji bila hiari, wakiwemo wale waliopatikana na hatia ya uhalifu katika nchi nyingine, kunasaidia kukabiliana na tatizo hilo. Wapinzani wa utawala wa Trump wamekosoa hilo. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa Marekani italipa Rwanda kwa njia ya ruzuku iliyokubaliwa mnamo Julai, ingawa maafisa walikataa kusema ni kiasi gani. Maafisa wanasema pande hizo mbili zinaweza kukubaliana kutuma zaidi ya wahamiaji 250 na kwamba wale ambao watatumwa watakuwa na chaguo la kusalia Rwanda. Shirika hilo linasema kuwa kati ya watakaotumwa, Rwanda itakubali tu wale ambao wamemaliza vifungo vyao vya jela au wahamiaji ambao hawajafunguliwa mashtaka ya jinai, kwa sababu Rwanda haina mkataba na Marekani wa kukubali wafungwa kutumikia vifungo vyao. Yves Bucyana, BBC.
Na Marekani imepiga marufuku kwa muda wasafiri kutoka Burundi, na hii ni kwa mujibu wa ubalozi wake ulio katika taifa hilo la maziwa makuu siku ya Jumatatu. Wasafiri kutoka nchi hiyo walikuwa miongoni mwa nchi saba zilizowekewa marufuku ya kiasi mwezi Juni chini ya sera za uhamiaji za rais wa Marekani Donald Trump. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Kwenye ujumbe uliochapishwa kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, ubalozi wa Marekani mjini Bujumbura nchini Burundi umesema kuwa suala la kuheshimu masharti ya viza siyo jambo la kibinafsi bali ni la kitaifa. Taarifa hiyo imesema kuwa kutokana na idadi kubwa ya raia wa Burundi kukiuka masharti ya viza nchini Marekani, raia wote wa Burundi kwa sasa wamepigwa marufuku kuingia nchini Marekani. Ubalozi huo umetoa wito kwa raia wa Burundi kuheshimu masharti ya hati ya kusafiria kwa sababu matendo ya mtu mmoja yanaweza kusababisha raia wote wa nchi hiyo kunyimwa viza. Ripoti iliyochapishwa na utawala wa Washington mwaka uliopita ilibainisha kuwa asilimia 15 ya raia wa Burundi walisalia nchini Marekani kuzidisha muda wa viza zao, ukilinganisha na asilimia 49 ya raia wa Chad na asilimia 0.15 ya raia wa Japan. Afisa mmoja wa serikali ya Burundi amesema kuwa serikali ya nchi hiyo imeanzisha mazungumzo na serikali ya Marekani ili marufuku hiyo iondolewe. Mwezi Juni mwaka huu, serikali ya Marekani ilisitisha kutoa hati ya kusafiria kwa wanafunzi na watu wanaotafuta matibabu nchini Marekani kutoka Burundi. Miongoni mwa nchi zingine ambazo raia wao wamepigwa marufuku kuingia nchini Marekani ni pamoja na Jamhuri ya Kongo, Equatorial Guinea, Eritrea, Somalia na Sudan. Agizo hilo la Trump lilisema kuwa mataifa kama vile Somalia na Sudan hayana uwezo wa kuchapisha hati za kusafiria inayotambuliwa na kukubalika duniani kwa sasa, na pia hayana uwezo wa kufanya ukaguzi kwa watu wanaotuma maombi ya viza. Wakati huo huo, Marekani imetangaza mpango wa kuwatoza watu wanaotuma maombi kwenda nchini humo kwa biashara na utalii dhamana ya dola 15,000. Agizo hilo linatarajiwa kuzinduliwa katika kipindi cha wiki 2 zijazo, na dhamira kuu ni kuwasaka watu wanaosalia nchini Marekani baada ya hati zao za kusafiria kumalizika. Mpango huu sasa utaipa maafisa wa ubalozi fursa ya kutoza dhamana hiyo, hasa kwa watu wanaotoka mataifa ambayo raia wao wameripotiwa kuzidisha muda wao. Dhamana hiyo pia huenda ikatumika kwa watu wanaotuma maombi kutoka kwa mataifa ambayo hayana serikali thabiti. Rais wa Marekani Donald Trump ameimarisha mchakato wa kuwasaka watu waliozidisha muda wao nchini Marekani kama suala kuu la utawala wake.